Naomba tuwapigie makofi viongozi wetu wa dini. Na walisema mambo mazito pale na mengine yanayotuhusu sisi wakuu wa mikoa. Na mimi nimeshaanza kuyafanyia kazi yaliyoko kwenye ngazi yetu kuhakikisha kwamba sasa tunaunganisha nguvu ya kujenga nchi moja, taifa moja. Sasa nilipokuja kutoka kule, wakati tumekaa nyumbani tunaanza kuangalia sasa taifa bali na nini. Nikaona sasa kuna baadhi ya wanasiasa kwenye mitandao wanaanza kuwatukana tena maaskofu na mashehe. Haya ndio ya kusema, haya ndio. Unamchaguliaje mtu cha kuongea? Sasa mimi nikiongea kama wewe, si natakiwa kufa? Yaani unajua Mungu hana sababu ya kuduplicate watu. Kila mtu anamtengeneza kwa makusudi yake, kwa wakati wake na mapala pake. Hasa watu wote wanataka tuongee kama Halima Mdee. Inawezekana kweli? Haiwezekani. Au Peter Msigwa. Sasa matokeo yake nikaona wale Peter Msigwa, Halima Mdee, huyu mbunge wenu hapa anatukana viongozi wetu wa dini kwenye Twitter wapi? Sasa narudia. Nikimuona kiongozi wa siasa anatukana maaskofu wangu, anatukana mashehe walioko kwenye huu mkoa, mimi nakula naye sahani moja. Kazi ya viongozi wa dini, wao watamwombea rehema kwa Mungu, mimi nakutia ndani. Tumepewa mgawanyo wa majukumu tofauti. Hawa watakuombea msamaha, watasema baba wasamehe, hawajui watendalo. Mimi najua wanajua. Kutokuijua sheria sio sababu ya ku. Kwa mimi najua sheria wanafanya nini? Tuwaheshimu pia viongozi. Sisi tunaweza kutukanana, sisi wanasiasa, lakini pia viongozi wa dini ndio ambao waliwaombea wakapata na ubunge maskini, wengine waliwachangia, wengine waliwatafutia na kula. Heshimu basi hata huo mchango aliokupa kipindi ulichokuwa unamtafuta. Na inawezekana alikupa kwa sababu alikuwa haelewi mwenendo wako. Sasa ameelewa, kwa nini aendelee kuwa na wewe? Kwa niwaombe wanasiasa, sikufurahishwa kabisa na kauli zenu kwenye mitandao ya kijamii ya kuwadhalilisha viongozi wangu na kuwatukana kwa sababu tu hawajasema kile unachotaka wewe. Mnasema tuwe na uhuru wa mawazo, basi nao ni uhuru wao. Wakaanza kulinganisha sio na nchi gani, eti walipewa na bahasha za kaki na nini, kebei za ajabu tu. Kwani wakijaga makanisani na misikitini wanatoa hela kwanza ndio mnaombea? Sasa hakuna. Kwa niwaombe. Na bahati nzuri Baba Kardinali Pengo, unavyoniwekega mkono unaniombea pia nisiwe na roho ya uoga. Kwa mimi ni mtoto wako ambaye sio muoga kabisa, hasa kwenye kusimamia haki. Ni shauku yangu ya kwamba mkoa wetu huu ukijengeka vizuri kwenye maadili, tukaheshimiana, tukasonga mbele katika kujenga uchumi wa taifa hili, tutapiga hatua kubwa sana. Kwa vijana mnaosoma hapa, ni waombe tu, mitandao ya kijamii isichukue nafasi kwenye maisha yenu ya elimu.